Serikali ya Kenya Kwanza inazidi kulaumiwa kufuatia wimbi la mauaji na utekaji nyara unaozidi kushuhudiwa nchini. Muungano wa mabalozi nchini leo umeitaka serikali kuwajibika na kuzingatia sheria na haki za binadamu. Mwandishi wetu Finnick Oluoch anaripoti.
Mabalozi 9 nchini Kenya wakiwemo ubalozi wa kifalme wa Denmark, ubalozi wa Ufini pamoja na zile za Ujerumani, Ireland, Uholanzi, Norway, Sweden, Uswizi na Tume Kuu ya Uingereza wametoa taarifa ya pamoja. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa tarehe 31 Oktoba, balozi hizi zimeitaka Kenya kudumisha ahadi yake kwa haki za binadamu, hasa ikizingatiwa kuchaguliwa kwake hivi majuzi katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Taarifa yao inaisifu katiba ya Kenya haswa kwa sura ya haki, ikitambua mfumo wa sheria unaohakikisha uhuru kwa raia wote. Mabalozi wameeleza kuwa kulinda haki za binadamu ni muhimu ili kufanisha utulivu na ustawi. Hata hivyo, wanadiplomasia hao wameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za hivi karibuni za kukamatwa kiholela na kutoweka kwa wakosoaji wakuu wa serikali. Wanasema matukio haya wanatokea licha ya ahadi za Rais William Ruto na maamuzi ya awali ya Mahakama Kuu yanayohakikisha haki za raia. Wanadiplomasia hao wanasisitiza umuhimu wa utawala wa sheria, wakielezea kuwa maamuzi ya mahakama yanapaswa kuheshimiwa na kutekelezwa kikamilifu. Taarifa hizi si tu inahimiza nafasi ya Kenya katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Hayo yanajiri huku wakili John Eric Wesonga akitoweka sijulikani alipo. Wesonga ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali aliripotiwa kutekwa nyara huko Ruaka, kaunti ya Kiambu tarehe 29 Oktoba saa 9:30 alasiri na baadaye simu yake kuzimwa huku mahali alipo bado hapajulikani. Kisa kingine ni cha mwanablogu Maverick Aoko aliyepotea tarehe 23 Oktoba, msaidizi wake akithibitisha kupotea kwake kupitia mtandao wa jamii wa X tarehe 28 Oktoba. Utekaji nyara wa wakimbizi 7 kutoka Uturuki tarehe 18 Oktoba pia umeongezwa kwenye orodha ndefu ya madai ya utekaji nyara unaodaiwa kufanywa na serikali. Na kuna kisa maarufu cha Kitengela 3, Bob Njagi pamoja na ndugu wawili Islam na Jamil Longton waliotoweka tarehe 19 Agosti baada ya kuripotiwa kukamatwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi. Ndugu hao wawili walitoweka kutoka makazi yao huku Njagi akichukuliwa kutoka kwenye basi na watu wenye mavazi ya kuficha uso na kupelekwa kwenye gari lingine. Bila majibu kutoka kwa mamlaka, wimbi la utekaji nyara linaoacha Wakenya na jumuiya ya kimataifa wakiwa na wasiwasi mkubwa na kuzua uvumi juu ya mhusika mkuu. Kadri shinikizo linavyoongezeka, Kenya inakabiliwa na mtihani muhimu katika jukwaa la kimataifa kuhusu kujitolea kwake kwa haki, uwazi na haki za binadamu. Finnick Oluoch, KTN News.
Kwa kweli mabalozi hao wameibua maswali.